Sisi ndo hatutafuti au
Yani haupo, maana yake hatuja create muziki, kwa sababu tunasema katika makabila 120 tuliokuwa nayo Tanzania yana melody, yana rhythm, yana kila kitu, tunajua kutunga. Kwa nini tusikusanye, tukawatafiti wakakusanya wakatengeneza kutokana na makabila yetu, tukasema huu uwe muziki wa Tanzania? Mpoto peke yake akikusanya akichukua melody ya Kigogo Kagani, hawezi kusema muziki anaofanya Mtanzania ndio muziki wa Tanzania, kwa sababu anafanya Mpoto peke yake. Lakini tukikubaliana kwamba jamani, huu tufanyeni huo muziki wa Tanzania, itakuwa. Kwa mfano Nigeria ukisikia unasikia muziki wa Nigeria, South Africa unasema South Africa, Senegal unasema Senegal, Congo unasema muziki wa Congo. Ukianza tu unajua muziki kutoka taifa fulani. Tanzania ikianza nini? Tuseme muziki wa Tanzania.
Okay, hebu tupate, nilikuwa naongea pia na wataalamu muziki, na wewe umekaa unasema kwamba ukikaa karibu na mahakama unajua sheria.
Unafungwa haraka.
Unajua sheria.
Unajua sheria.
Unajua sheria. Hebu tuzungumzie kuhusiana na hili. Tulimuona Saida Karoli akaja na muziki wake, akachukua muziki wa Kihaya, akauleta kwenye melody za kisasa, watu wakaona bado hii sio hivi. Wakaja wasanii ambao wanachukua, akaja Mr. Ebo na muziki fulani.
Sisi tatizo ni ubinafsi. Lako ishaelewa ni ubinafsi. Kama tungeamua kusupport kile alichofanya Saida Karoli, tukakichanua, tukaanzia kule kule Bukoba, tukachanua, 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 tungekuja kupata mziki. Au kile kwa Mr. Ebo, kile tukachanua tu. Lakini wanasema kwa nini bwana? Simuona tulivyofeli kwenye vazo la taifa. Kwa sababu tu wanaona watampa point designer fulani. Yaani ni ile kwamba kwa nini fulani? Lakini kama Saida Karoli alitaka kuchukua ulete, tungeuchanua, tungeanzia kule kule Bukoba. Tukasema mziki wa Tanzania ulianzia Bukoba katika moja ya makabila ya Tanzania. Tanzania bado. Kwa sababu nani anajua South Africa mziki umeanzia kwenye kabila gani? Lakini sasa sisi kwa nini Bukoba? Kwa nini Mbeya? Kwa nini Dodoma? Kwa nini Songea kwa kina Mpoto? Kwa nini Rufiji kwa kina Mpoto? Sasa yale mambo yale ya umimi yale, ubinafsi ndio yanatufanya sisi tunafika hapa. Leo hii usione watoto wanaangalia kwenye TV yako hapa wanafurahia Mpoto leo anavyohojiwa. Wengine hapo wanasema yule jamaa anataka sifa yule. Yule kwani atoki yule bwana linga yule yule. Yaani yule mimi natamani hata gongwe na gari afe. So watu wote wanaweza wakapenda. Mimi nimekaa mbele ya kamera muda mrefu nakula time hapa. Naweza nikaamua nikae kimya nile pause nini, nisimame niongee. Naamua kwa sababu ndio nafasi yangu, mimi si ndo mgeni leo.
Yeah, nafasi yako na chuo kikuu umekulia hapa.
Sasa watu wengine wana roho mbaya. Na nimekulia, nimelelewa na chuo kikuu cha Dar es Salaam na hapa nyumbani. Naweza nikatoka nikaja kwenye kipindi kinachokuja tena. Naamua tu kwa sababu ya raha. Unasiona? Lakini siku tukibadilisha mitazamo yetu ya kufikiri, ndio siku tutakayofanikiwa. Ni kubadilisha tu fikra, ni kutwist kama button tu hivi. Tap, tuondoe ile selfishness, ubinafsi. Tukiondoa tunafanikiwa kakangu, sikufichi.
Okay, hebu tuzungumzie, wewe umekaa na watu ambao wanaufahamu muziki kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka 10 unasema.
Yeah.
Tumekuwa tuna tuzo hapa Tanzania. Tuna tuzo, tuna category nyingi sana kwenye tuzo. Sitaki tuzungumzie tuzo. Lakini tuna tuzo ya msanii bora. Lakini kinachoone, yani yule msanii bora tunampimaje? Ni msanii yule anayependwa ama msanii bora kwako wewe Mpoto ni msanii ambaye yukoje? Nikikwambia kwamba fulani kapata tuzo ya msanii bora, unajua huyu msanii atakuwa na 1 2 A B C na D. Niambie ni vitu gani hivyo?
Ndio nitarudi kwenye lile swali la vile vitu vinne nilivyokuambia: jina, hela, umaarufu, nchi. Unajua tunasema msanii bora kwa nani? Umeona? Msanii bora kwa lipi? Unajua kuwa bora maana yake ni mtu ambaye anakubalika katika kategori zote, kwa watoto, vijana, wazima, watu wazima, matajiri, maskini, tunasema huyu bora. Na mtu ambaye ametoa mchango kwenye taifa lake, huyu mimi kwangu naweza nikamuita bora. Kwa sababu sasa hivi taifa liko katika mchakato, kila mtu katika nafasi yake yuko katika mchakato wa kujenga taifa hili. Ametoa mchango gani wa kujenga
Taifa.
taifa hili? Sio ametoa mchango gani wa kupata hela nyingi kwenye taifa hili, hapana.
Mjomba, muda unatukimbia, natamani kuwa na wewe kama saa 2 hivi, lakini bado muda unatukimbia. Unadhani kuna watu wanatamani kuwa kama wewe?
Sina, nafikiri wapo, kwa sababu mimi kwa mfano mimi nimekutolea hiyo mfano, nimepata hizo likes 15 15,000 katika page yangu na sina hata mwezi. Na unakuta na zile nini inaitwa nini habari una confirm ile inaitwaje?
Like au unazungumzia kitu gani?
Ile ambayo mtu anaomba urafiki inaitwaje?
Friend request.
Friend request zina plus plus. Kwa hiyo unaona watu wanatamani kuwa rafiki yao. Kuna watu wanaambia I wish niwe kama wewe. Wapo, hiyo nisije kawa muongo. Kuna watu wanatamani waje kuwa kama Mpoto, wafanye kile anachofanya Mpoto. Hiyo ni kweli na najiproud, nasikia raha sana kusikia hivyo.
Hatuna muziki wa Tanzania. Swali la mwisho. Hatuna muziki wa Tanzania. Hatuna muziki unaotoka Tanzania. Wewe unafanya muziki gani?
Mimi nafanya mziki wenye maadili, wenye maadhi ya Kitanzania.
Si ndio muziki wa Tanzania basi.
Wenye maadhi ya Kitanzania, sio mziki wa Tanzania. Mziki wa Tanzania lazima tukubaliane kwamba huu mziki wa Tanzania tuamue kuuza. Mimi nafanya mziki wenye vionjo. Na maana hata tuzo unazochukua zinasema mziki wenye vionjo vya Kitanzania.
Lakini ili muziki wa Tanzania nitapigwa nikisema hapa mimi nafanya muziki wa Tanzania. Nikitoka huko ndani naweza nisifike hata hapo nje. Watu wenye roho mbaya watanivamia wanipige.
Kwa wakati unajipanga kuweza kumaliza na Samahani Wanangu, nataka umalize na wimbo wote ambao unadhani kati ya nyimbo zangu zote ambazo, sababu umekataa kutupa hizo mpya. Sijui kama mjomba atatuletea, lakini hebu kati ya nyimbo zote ambao umewahi kutunga, hebu maliza na ule ambao unadhani nilipenda mashairi ya wimbo huu hapa. Wakati anatafutia Samahani Wanangu.
Mjomba chutama. Muungwana akivuliwa nguo mara nyingi uchutama. Kuna baadhi ya michezo ukishindana peke yako lazima uwe mshindi, lakini kwa mchezo ule uliwahitaji, walikuongezea mashabiki na washangiliaji wenye sauti zisizokauka. Mwiba kujichoma au na pole mjomba. Mjomba, walivyoanza hakuna aliyedhani. Kwanza walifika mapema, mmoja wao akaandikisha jina lake kwa niaba ya wengine. Jina lako nani? Mimi. Unatoka wapi? Kwetu. Unakwenda wapi? Humu ndani. Kikazi au binafsi? Nani? Mimi. Wakaingia. Haujachelewa mjomba. Waite.
Waite, yaani mashairi ambayo utapata kwenye wimbo wa Waite utazidi kuona hapa Mlimani TV. Mjomba, inabidi hii mic tukuwekee mbali kidogo, siku nyingine tukukaribisha sababu hapa ni nyumbani eh. Tutakaribia, tutakuwekea mic mbali kidogo kwa sababu
Yaani mjomba umetamani mjomba, natamani nisimame nipige mashairi mjomba. Yaani nasikia raha sana.
Mtazamaji, hatuna la ziada. Shukrani sana kwa kuwa nasi na kipindi ni Mlimani TV asubuhi. Jumamosi nyingine tena tutakuwa na nani na mjomba, kama kuna jipya atakuja kutuambia tena ama atatuletea kazi zake nyingine. Sina la ziada, tunamaliza na Samahani Wanangu. Shukrani sana sana mjomba kwa kuweza kuja.
Asante mjomba, watu wanifollow kwenye what, kwenye nini inaitwa ile Instagram, ambapo natumia jina la Mrisho Mpoto.
Instagram.
Na mimi nataka niwe na followers wengi ili nishinde zile tuzo.
Itabidi ulipe tangazo.
Kwa sababu unajua ni kwenye tuzo zile mbili mjomba, tuzo ya unajua unafunga kipindi afu unarudi tena ili kichekesho.
Itabidi ulipe tangazo.
Yaani tuzo za Kora pamoja na Afrima. Lakini mjomba watu wanifollow bana. Wanifollow na mimi niwe na followers wengi.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwenye Instagram natumia Mrisho Mpoto elfu ndogo unganisha pale. Ni follow pale na mimi kidogo ili kule kwenye majaji wale waone, na kwenye unipigie kula na kwenye nani? Kwenye Kora na kwenye ile Afrima ambayo inafanyika kesho kutwa. Nafikiri kupiga kura mwisho ni leo sijui. Leo watu wasukume sukume kura pale kidogo. Au sio?
Okay, samahani wanangu. Tusimame na mjomba. Samahani mwanangu, tumeshindwa kumaliza kipindi, tumeshindwa kuongea mengi zaidi, lakini bila shaka tumeongea mengi, sio?
Kabisa kabisa.
Hatuna la ziada, tunamaliza hivyo na mjomba huyu ndio Mrisho Mpoto, lakini Samahani Wanangu ndio video ambayo tunamaliza nao. Karibu sana mjomba, na bila shaka tutazidi ku
Asante sana mjomba. Nimefurahi umenipekua. Umenipekua, nimekuona.
Bye bye, ndo tunaondoka hivyo na Samahani Wanangu.
Samahani sana wanangu. Wanangu wapendwa, salamu. Leo hizi ni salamu zangu za dhati, salamu za upendo. Salamu zitokazo ndani mvunguni mwa moyo wangu. Salamu zilizobeba dhati ya nafsi yangu. Salamu adimu ulimwenguni tunayoishi. Nisameheni wanangu. Moyo wangu umenituma barua niwaandikie wana na vijana wangu. Ikikufikia mweleze na mwenzako. Tuanze upya, tusahau jana yetu, tufunge ukurasa wenye inda, ubinafsi na dhuluma, tugeuke tuyape mgongo, yabaki historia. Amini, samani yangu ni nuru ya maisha yenu. Wanangu, niandikapo barua hii, najua mko mahala fulani, ama ni asubuhi jasho likiwatiririka kwa kuangalia pornography kwenye internet cafe baada ya kutoroka shuleni. Si ajabu pia kuwa ni usiku wa manane, mmegeuka bidhaa zinazotembea nusu uchi, mkifukuzana na polisi, rambo mkononi, nao hawajapata kujua mmefikaje pale. Na pengine licha ya umri wa miaka 12 mko leba, Kisubiri ule wakati wa uchungu, sauti ya muuguzi ikikwambia sina nauli, daktari kando ya kitanda akinung'unika ada ya shule ya mwanaye kipenzi. Wanangu, pengine ni usiku kati, mko kwenye pati ya kucheza uchi, ujira ni paketi ya sigara. Au labda mpo shuleni chini ya miti mkisoma, mliopo kwenye vyumba mmeshonana mithili ya siafu. Yawezekana kuwa ninapoandika waraka huu mko majalalani mkichakua chakua vifusi vya taka kama kuku wa kienyeji kutafuta makopo ya kuchezea, ama mwacheza mpira wa makaratasi vichochoroni, maana uwanja wenu umezungushwa mabati na kuandikwa mbwa mkali, kisha ujenzi wa kasino. Wanangu, lakini pengine mmejikongoja mpaka sekondari. Maisha ya manamba ndiyo staili yenu, bila mikiki hakuna lishe. Wakati nyinyi nyoyo zenu zimebeba visasi na risasi, wenzenu wamebeba vifaa na zana kuelekea sayari ya Masi. Mmeshindiliwa hasira, mmebugizwa chuki, mkaombewa ibada ya ukatili na roho wa ukatili akawabariki. Sekunde hii damu shangwe na mori, mnarukaruka. Poleni sana wanangu.
Tabu, maisha kila siku, maajabu mchana hata usiku. Haya ndo maisha yetu, haya ndo maisha yetu.
Miongoni mwenu njaa imeshikana na ngozi yenu, mbavu zenu zajianika mithili ya chanuo la mti. Wakati huu nyinyi mkisoma waraka huu, wengine wanafanya mazoezi ya kunyanyua vyuma kabla ya kupora cheni na mikoba ya simu. Wapo pia walioketi vijiweni wakiandika mabango, heri kuwa mbwa Ulaya kuliko kuwa mwana wa nchi, maana ardhi yenu imekuwa jaana. Wanangu, kweli hatamu ikishikwa punda sharti aende. Sauti yenu imenifikia, nimeisikia, nitawafikia. Popote pale muwapo sekunde hii, wekeni taswira yenu mpya ya baba yenu mbele yenu. Itizameni ikitiririka machozi ya majuto na upendo. Machozi haya yameanza safari ndefu yakilainisha pua zilizoonea kinyaa kila mlipopaza sauti, yakilainisha midomo iliyowabeza na kuwanunia na kuwafokea, yakitiririka zaidi hadi kifuani kulainisha mioyo migumu iliyosisitiza nyinyi ni taifa la kesho, pasi kujua kesho hujengwa na leo. Tena zaidi, machozi yalainisha mikono iliyowasukumia mbali, nayo ikawakumbatia na kufungua ukurasa mpya. Sitasubiri mpaka uchaguzi ili mnibebe kwa pato la sahani ya pilau, kisha nikawatosa kama maganda ya miwa. Japo niko mbali, anzeni kuhisi joto langu. Isikieni sauti yangu ikiwanong'oneza. Narudi kwenu, enyi vijana mlioelemewa na mizigo. Furaha yangu kamili yategemea furaha yenu. Samanini wanangu, nawatakia maisha ya uvumilivu.